Na sasa serikali inaonekana kutumia mtindo tofauti kupambana na visa vipya vya dhulma dhidi ya wanawake, serikali ikisema itawashirikisha wahudumu wa bodaboda katika kampeni ya kueneza Injili ya kuwalinda akina mama na watoto. Kwa mujibu wa takwimu, wahudumu wa bodaboda wameonekana kutangamana kwa karibu na Wakenya mashinani katika maktaba ama matabaka mbalimbali, na hivyo kuhusika kueneza ujumbe dhidi ya vita vya wanawake ili kuweza kujaribu kuvipunguza.
Unapata baba mzazi
Hakuna haja tukue tunaongea mambo ya advocacy wakati watoto wamekufa ama wakati wa kina mama wanakufa ama kina vijana, unaona? So hii mambo ya kijamii lazima tuangalie katika manyumba zetu. Unaona, serikali haiko kwa nyumba zetu. Serikali ya nyumba ni watu ambao wako kwa ile nyumba. So hiyo ndo tunasema sisi tunataka bodaboda wakuwe our mouthpiece. Tunataka bodaboda wakuwe our good ambassadors. In the next 2-3 years tutakuwa tunaangalia hii mambo ya safe home, safe spaces, tuangalie mambo ya wajane, mambo ya kina mama na mambo ya watoto. Na tunasema bodaboda riders. Bodaboda riders ndo watakuwa our champions.
ambapo watoto ni wazazi.